2018 Benki ya Dunia walizuia misaada na hata kuleta watu wao kutembelea Tanzania kwa sababu tatu. Moja, sheria ya takwimu. Mbili, matamshi ya viongozi kuhusiana na watu ambao wanatengwa, wanaita marginalized groups, na tatu, kuhusiana na kauli ya rais kuzuia watoto ambao wamepata ujauzito kurejea shuleni. Na Benki ya Dunia ikamtuma makamu kiongozi wake kwa upande wa Afrika Hafidh Ghanem kuweza kufika na akazungumza na Rais Magufuli, na baadaye waziri wa fedha ndugu Philip Mpango akaja kwenye mkutano wa Benki ya Dunia hapa, na alivyorudi nyumbani akamwandikia barua Rais Magufuli kuhusu masharti ambayo Benki ya Dunia wanataka yafanyike ili fedha zile ziweze kutoka. Yaani zilikuwa fedha nyingi kwa ujumla wake, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambayo ndio mikopo yote, masuala mbalimbali, maji, elimu, fedha za watu maskini ambao zinalipwa kupitia TASAF na kadhalika. Sasa Benki ya Dunia wakafanikiwa kuisukuma serikali ikabadilisha sheria ya takwimu. Kwa hiyo fedha za kwanza zikatoka mwaka jana mwezi Septemba baada ya sheria ya takwimu kuwa imebadilishwa na Bunge. Sasa fedha za pili zilikuwa ni hizi za mkopo wa elimu, na Benki ya Dunia iliahidi serikali, serikali iliahidi Benki ya Dunia kwamba itaruhusu sasa watoto ambao wamepata ujauzito warejee shuleni. Lakini ukisoma ule mkataba wa mkopo hakuna hiyo ruhusa, isipokuwa wametengeneza kitu wenyewe wanaita alternative pathway, yani njia mbadala. Na hiyo njia mbadala ni nini? Njia mbadala ni kwamba waende wakasomee kusuka ususi, wakasomee upishi, wakasomee usafishaji na mambo kama haya. Sisi tunasema hapana, mtoto wa kike ana haki ya kurudi shuleni kuendelea na masomo kutokana na chaguo lake yeye.
Na katika maelezo yako au yenu kwa Benki ya Dunia, kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda hizi pesa zikatumiwa kwa namna nyingine, sio kwa ajili ya elimu ya wasichana. Mna ushahidi gani au mna hakika gani kwamba kulikuwa na lengo hilo kwa upande wa serikali?
Kwanza, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, serikali inapopata zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500, ni zaidi ya trilioni 1 kwa ajili, kwa mfano, kujenga shule 1000. Kwa vyovyote vile, maana yake ni kwamba unaipa endorsement, unaiunga mkono serikali, kwa sababu serikali haitaenda kusema kwamba tumejenga shule 1000 kwa fedha za Benki ya Dunia. Serikali itasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejenga shule 1000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Benki ya Dunia inaingilia mchakato wa uchaguzi ndani ya nchi. Na hoja ya msingi hapa ni kwamba una serikali ambayo inatumia matrilioni ya fedha kununua ndege ambazo zinatumiwa na 1% tu ya wananchi, halafu inaenda kukopa kwa ajili ya elimu. Kwa kama hii serikali ilikuwa inajali elimu, isingehangaika na vitu ambavyo vinatumiwa na 1% tu ya watu, na badala yake ingetumia hizo fedha zinazopatikana za kodi za wananchi kupeleka kwenye elimu.
Kutokana na tofauti hizo, baadhi ya viongozi wa serikali na matamshi mengine yametolewa ndani ya bunge kukuita wewe ni msaliti, wewe ni mhaini, na hata kuna namna fulani ya kusema kwamba unastahili kuondoka duniani kwa sababu ya kitendo hicho. Unajibu nini?
Kwanza, mwenye uwezo wa kuondoa mtu duniani ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu ndo ambaye anapanga unaondokaje duniani. Kwa hiyo sitishwi na kauli za wanadamu kuhusiana na uhai wangu, lakini si jambo ambalo nalichukulia kwa wepesi, kwa sababu tayari tuna mfano dhahiri wa mbunge mwenzetu ambaye kutokana na kauli ya Rais Magufuli kwamba watu wasaliti kwenye vita huwa wanauawa, alipigwa risasi mchana akiwa katika yani bunge lilikuwa, mkutano wa bunge ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hawa watu wanaweza kufanya kama jinsi ambavyo walivyofanya kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo Tunachukulia kwa umakini mkubwa na kwa uzito mkubwa vitisho ambavyo vimetoka.
Niambie hivi, umepata vitisho moja kwa moja kwako wewe, na je, una hofu na usalama wako?
Siku ambayo Benki ya Dunia bodi ilivyoahirisha mjadala kuhusiana na mkopo huo, nilipokea ujumbe wa simu kupitia Signal asubuhi kuambiwa kuwa alerted, na maka na sisi tuna watu wetu. Hatuwezi kuwa kiongozi wa kisiasa ambao huna vyanzo vya taarifa. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba labda usirudi, ukirudi tutakumaliza. Kwa hiyo tunachukulia kwa uzito kama nilivyosema hapo awali. Lakini pili, tumepata taarifa leo kwamba tayari mamlaka ya kupambana na rushwa imeandaa mashtaka ya utakatishaji wa fedha dhidi yangu, na kwamba nikifika tu nyumbani napelekwa mahakamani kushtakiwa. Sisi tunafahamu kwamba sasa hivi mashtaka, makosa ya utakatishaji wa fedha yanatumika kama silaha za kisiasa. Kwamba labda wanadhani kwamba mimi nitaogopa kurudi nyumbani. Mimi sitaogopa kurudi nyumbani. Nitarudi tarehe 9, nitarudi nyumbani. Wakitaka niwape passport, tawaambia waniambie niipeleke wapi hiyo passport. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kutoa uhai, yani kumpa mtu uhai na kumnyang'anya mtu uhai. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu ameshaandika kwamba uhai wangu utaondolewa kupitia struggle hii ninayoifanya, na iwe tu, iwe tu, wengine wataendelea na struggle. Lakini siogopi. Na nimemwambia Rais Magufuli, mimi sikuogopi, wewe sio Mungu. Kama una watu wanakuogopa ni hao wao wanakuogopa, mimi sikuogopi. So I'll go back.
Swali la tatu, juzi, yani nikimaanisha 2 days ago, Mheshimiwa Maalim Seif amechukua fomu za kugombea uwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Ndio yeye kweli atakayekuwa mgombea wa urais? Yaani hilo nataka kujua. Na kitu kingine, Mheshimiwa Zitto, nimesikia kwamba utagombea urais baada ya Rais Magufuli kuondoka. Sasa usije ukawa labda unamtanguliza Maalim Seif ashindwe, alafu wewe umng'oe atakayekuja baada ya Rais Magufuli miaka 5 ijayo kama akijaliwa kutoka.
Pia umesema kwamba na mimi je, nitakusubiri sio mpaka Magufuli aondoke? Hapana. Mimi na ambition ya kutaka kuwa rais. Na ambition. Ningependa siku moja nipate fursa ya kuiongoza nchi yangu. Lakini ambition yangu lazima iendane na matakwa ya wakati. Kwa hiyo it's not about me anymore. It is about chama na vyama. Na kazi ya sasa hivi ya kisiasa nchini ni kazi ambayo haiangalii tena personal ambitions za watu, bali inaangalia ni nani tumpe wajibu fulani. Kwa hiyo tutakaa viongozi wa vyama na viongozi wa chama na kuangalia mazingira ya sasa ya nchi yetu, nani apeperushe bendera ya upinzani. Kwa hiyo mimi nitamuunga mkono mtu yoyote ambaye upinzani utaamua tumuunge mkono huyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kushinda katika uchaguzi. Na kama wenzangu wakasema hili zigo kubwa, Zitto wewe ndio mtu mzito tunakukabidhi, sitalikimbia, nitalitekeleza kwa sababu ni wajibu wa sisi sote kufanya.
Swali la mwisho la nne ni kwamba visa ya kuingia Tanzania sasa hivi kwa mgeni yoyote ni miezi 3, wakati Marekani wanatoa multiple visa ambayo unaweza ukaingia kwa miaka 10 kama kutoka hapa kuingia Marekani. Yani ACT Wazalendo au ACT Wazalendo, msimamo wenu uko wapi kuhusu hilo? Asante.
Nimelieleza hili swala la visas na kadhalika. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo yanatakiwa kufanyika. Mfano, sasa hivi unajua Waafrika wanapata tabu sana kuingia Tanzania. Ni rahisi zaidi kwa Mkanada, Mwingereza, Marekani, sio Muargentina nini kuingia Tanzania Kuliko Mburkina Faso, Msenegali, Mghana, Msudani, ni vigumu sana. Nchi zingine, juzi Nigeria wamefungua, wamesema kwamba Mwafrika yoyote ataingia Nigeria visa on arrival except Mtanzania, sababu Watanzania wamewekea restriction wa Nigeria na wenyewe wame reciprocate. Mnawajua wa Nigeria walivyo, wana reciprocate eh, maana walivyo ile xenophobia kule Afrika Kusini, wenyewe wakasema oh, no, no problem, napiga watu wetu. Wenyewe wakaenda kuvamia investment zote za South Africa zilizoko Nigeria, wakazishughulikia, ndio zao, wame reciprocate, wameruhusu Afrika wote kuingia Nigeria visa on arrival isipokuwa Watanzania, sababu Watanzania hawawapi visa kwa utaratibu mzuri. Kwa haya ni mambo pia ambayo tutayatazama na kuweza kuona namna ya kuya reform. Lazima kuna sababu ambazo wanazo, lakini kuna sababu ambazo they don't hold. Kwa sababu ukimistreat mataifa mengine na wenyewe watakumistreat tu. Kwa kuna haja kubwa sana ya kuweza kuaddress mambo hayo ya entering Tanzania kwa mataifa mengine mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Hamza Yusuf almaarufu Shida. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa ndugu Mazrui kwa kuweza kumkosoa waziri mkuu ambaye alienda kutembelea katika kiwanda cha Mahonda na kuleta amri zake na masharti wakati yeye anadili Tanganyika. Hilo nakupongeza sana. Pili, niko sana kwenye ushauri. Pia Mheshimiwa Zitto, wakati nakuja huku tulikutana airport Mwalimu Nyerere, ukaniambia ninakimbia mapambano na kukimbia Magufuli wakati yeye ni mweupe. Kweli nikubali mweupe na wewe katika ulimwengu. Mimi napenda kutoa ushauri mawili kama matatu. Pindi mnaofanya tour mnakwenda Afrika, mnakwenda Marekani kwa ajili ya kufikisha matatizo ya Tanzania pamoja na figisu kwa ajili ya uchaguzi, kupata uchaguzi huru na wa haki, basi mweze kupata fursa hii kuweza kukaa na mabalozi nchini kama walivyofanya Mheshimiwa Kabudi na Magufuli kukaa nao Ikulu, na sisi kama chama cha upinzani tuweze kukaa nao na tuweze kuwaambia na kuwafikishia yale ya kwetu ya moja kwa moja, ingawa kingine tunachoendelea. Na la pili, tuweze kutumia wa diaspora, kwa sababu nyinyi mtakuwa mnapiga ndani, sisi ambao tuko huku tupige nje kwa ajili ya kuweza kushinikiza uchaguzi wa huru pamoja na wa haki. Tukitengeneza kitimu hiyo tunaweza tukafanikisha tukashinda katika uchaguzi huu. Na la mwisho, nawaombeni sana. Tumeweza kuzuiliwa kufanya mikutano yetu, wabunge pamoja na madiwani. Maalim Seif katika ziara yake ya kusikiliza maoni kwa ajili ya kuingiza katika ilani ya uchaguzi imepelekewa mpaka kwenda katika kituo cha polisi. Nadhani waliondoka katika kituo cha polisi walikuwa na Mheshimiwa Salum Dimani, waliitwa katika kituo cha polisi Pemba. Sasa kwa namna moja ama nyingine ndio wamezuiliwa juzi tu hapa, ili tuweze kufanikisha. Rais wa Irani kipindi kile Shah alipinduliwa kwa ajili ya tepu tu kufanya mapinduzi, na sisi tubadilishe mbinu zetu, mkae Maalim Seif na viongozi wa kina Jussa pamoja na wewe kwa ajili ya kuweza kurekodi CD au flash na ziweze kutembea nyumba kwa nyumba. Itakuwa ni moja ya mapinduzi makubwa. Hiyo nakuja kushangaa kama fimbo ya Mheshimiwa Sulemani Ngoloni CD zitembee chini kwa chini na tuzungumze mikutano yetu kama tulivyozunguka katika majukwaa tukizungumza haya. Na baada ya hapo nisema asante sana na washukuru sana.
Hamza, kwa ushauri wako, na nakumbuka tulikutana airport nikakwambia bwana, mbona unakimbia bwana wakati tunaanza mapambano, lakini nafurahi kwamba bado unaendeleza mapambano.